Kati yao kuna utoro, wanafunzi kuhama. Ni baada ya kuulizia taarifa hiyo, wanafunzi waliohama ni 10 tu. Ndani yake kuna wanafunzi 47 ambao wameacha shule. Jambo hili haliwezi kukubalika. Nikushukuru mwenyekiti wa bodi, ulipoanza wakati unaanza kukaribisha, ulipoanza na hatua hii ya kuweza kusema kuhakikisha ninasimamia elimu katika maeneo ya kwetu, kwa sababu vijana hawa 47 wakibaki mitaani bila ya kuwa na elimu, tunajenga taifa la watu ambao hawawezi kuweza kulisaidia taifa hili. Lakini nimesikia kwenye taarifa yenu ya risala mkieleza kwamba katika shule yetu hii ya Kimange Sekondari ni miongoni mwa shule zinazofanya vizuri, na ni kweli kwa takwimu ya shule 17 za serikali zilizopo katika halmashauri ya Chalinze, shule ya Kimange ni ya 10 bora kwa matokeo ya mtihani ya mwaka 2018. Kwa sababu shule hii ni miongoni mwa shule zimezishinda. Imeishinda shule ya Chalinze Sekondari, imeshinda Rugoba Sekondari, Msata Sekondari, Kiwangwa Sekondari, Kikaro Sekondari, na wameishinda na Kimange Sekondari, wameishinda na Matipwili Sekondari pamoja na Ubena Sekondari. Kwa sababu kwa matokeo hayo shule iliyokuwa inaongoza kwa maana ya halmashauri kati ya shule 17, ya kwanza ilikuwa ni shule ya Tarawanda Sekondari ambako ninakoishi mimi. Hapa panaonyesha ishara ya kwamba sio watu kuweza kuishi mijini ndio wanafunzi wanafanya vizuri. Ni namna gani walimu wanajitoa, ni namna gani wanafunzi wanajitambua, namna gani wazazi wanasimamia watoto wao na bodi kuhimiza shule katika maendeleo katika maeneo hayo. Kwa sababu haiwezekani ukienda ukilinganisha shule iliyoko Rugoba Sekondari ina miundo mbinu yote, ina walimu wa kutosha, ikawa inashindwa na shule iliyopo Kimange kwenye kata hii. Kimange oye! Elimu oye! Ni kwa ajili ya hatua ya kwanza ni usimamizi mzuri wa bodi ya shule, usimamizi mzuri wa viongozi wa serikali na wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika maeneo hayo. Lakini pia ni wanafunzi kujitambua katika maeneo yao na walimu kujitoa kuona kwamba swala la elimu, kumfundisha mtoto anapokuwa amefanya vizuri ni sehemu kubwa ya wewe mwana mzazi, na sehemu kubwa ya mwalimu ni kujifaharisha kwa wenzako kwamba umetoa wanafunzi waliokuwa bora. Kwa hiyo taarifa yenu mimi siwezi kuikataa kwa kuwa nazijua kwa takwimu shule ambazo zinazoongoza, na shule yenu ni ya 10 bora, maana ni shule ya 10 katika zile shule 10 bora za halmashauri. Kwa hiyo ni imani yangu kwa mwaka huu, na wanafunzi alipoulizwa na mwenyekiti wa bodi wamesema zitakuwa division 1 zote. Jipigieni makofi. Na mimi nimenoti, nimechukua na majina ya kwenu. Nahitaji kuona watoto 69 mwezi huu wa 11. Wakati ninafanya mitihani nitafuatilia maeneo yote katika nilipopita, lakini matokeo hapa Kimange nataka niyaone yatoke matokeo mazuri zaidi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Diwani.